Maalum ya jinamizi la mihadarati sehemu ya tatu na ya mwisho, tunaangazia vipi kando na Kenya, mataifa mengine jirani yanajiandaa kupambana na jinamizi hili. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2023 ya afisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na mihadarati na jinai UNODC, soko la mihadarati limeendelea kupanuka maradufu. Japo Kenya ina sheria zake za kupambana na mihadarati, bado safari ni ndefu. Ripota wetu Tobias Chanji alitangamana na kamati mbili za bunge la Uganda kuelewa vita hivi zaidi.
Ndio
Kutana na Karamadi Steven, mwanajeshi wa kitambo katika jeshi la Uganda UPDF. Steven ambaye mamake ni Mkenya na baba Mganda ni mraibu anayepona. Alianza kutumia dawa za heroin mwaka 1984 akiwa bado jeshini, baada ya kuingizwa kwenye uraibu na rafiki yake baharia.
alikuwa anatoka na hii drug Ulaya, akija anatuonesha hii ndio bangi tunavuta ya powder siku hizi, hatuvuti ya majani ya Kisumu. Ndio tulianza na ilikuwa tunaanza na brown ambayo tunaita chess ya bati. Hii ndio nilianzisha nayo, ndio nikajua hii drug. Na Mombasa ilikuwa hakuna kokote utapata isipokuwa mtu atoke nayo akuje na meli akuoneshe, akueleze, akufundishe, ndio utajua uraibu huo.
Kwa sasa yuko katika kituo cha serikali cha kurekebisha tabia cha Miritini Treatment Rehabilitation Center kupata dawa za methadone za kupunguza makali na kutoa hamu ya heroin. Yupo hapa na mwanao wa miaka 38 ambaye pia amekuwa mraibu.
Kuna mtoto kijana wa jina Victor, niko naye hapa kwa institution, pia yeye ni mmoja wa recovery, naye yuko na miaka 38. Yeye ndio mtoto katika wangu ambaye alinifuata kutumia hii dawa, bali sina mwingine, naye pia nimemweka katika institution, tuko naye hapa. Bibi na watoto wako Uganda, watoto wasichana wawili ambao sasa ni graduates, wanajishughulikia maisha yao na mama yao, she works with a NGO company.
Kwa mjibu wa mbunge Wilson Kazenje ambaye ni mwenyekiti kamati ya usalama katika bunge la Uganda, Kenya imepiga hatua katika sheria iliyonazo ikilinganishwa na Uganda. Kwa mfano, Uganda hawana sheria ya pombe, ila inayotumika ni ile iliyokuwepo tangu ukoloni ikijulikana Enguli Act. Ila Uganda wamepiga marufuku ukuzaji na utumizi wa miraa. Kauli yake imeungwa mkono na mwenzake wa kamati ya afya.
Called Mairungi, it's called, there's another name that they call it. Yes, but it's not as rampant as it is here. The law we have enacted in Uganda is so stringent because we have banned growing of miraa, chewing it in public or even in hiding. Yes, we have done that. However, there is a leeway in our legal system that we have provided for medicinal, only medicinal Mairungi. You have to get a license from the National Drug Authority of Uganda.
We have just passed the Narcotics and Psychotropic Agents Bill, and we're waiting for the president to assent to it. However, Uganda has decided to have a separate bill for narcotics, and then there's one to come as a private member's bill on alcohol. But the principles are the same. The impact on society is the same, whether it is housed together or housed separately. I think the objectives are the same.
Wanakubaliana kwamba bugizi au synthetic zimetoa changamoto kuu kwa taasisi za upambanaji na hivyo haja ya mataifa ya Afrika Mashariki kushirikiana kwa uchunguzi na utekelezwaji wa sheria. Takwimu za ripoti ya mwaka 2023 ya afisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na mihadarati na jinai UNODC inaonyesha kwamba idadi ya watu wanaojidunga mihadarati ulimwenguni kote ni milioni 13.2, hii ikiwa ni asilimia 18 zaidi ikilinganishwa na miaka ya awali. Kwa upande mwingine, kuna watumizi wa mihadarati milioni 296 ulimwenguni kote, hii ikiwa imepanda na asilimia 23 ya miaka 10 iliyopita.
We are not looking at this as a problem for Kenya, for Uganda, for Tanzania.
It's a regional problem because Kenya cannot be steps ahead and Uganda is lagging behind, because you'll find the illicit trade being in the neighboring countries, and the efforts of Kenya will have been watered down. So I am, as a doctor, as a member of parliament, I'm also happy that Uganda is taking the strides.
UNODC sasa inahoji kuwa katika kupambana na janga hili lazima kuwe na jitihada za afya ya umma, uzuiaji wa utumizi na uwepo wa matibabu.
And we think the Republic of Kenya will have to learn from us with regards to what we have provided for. If you break the law, the sentence, the fines are so stringent. We think on that one the Republic of Kenya will learn from us, as we are learning from them on treatment and rehabilitation.
Tobias Chanji, KTN News.
We value your feedback and welcome.